Ni kanisa la nyumbani, litukusanya na kulitafakari neno la Mungu. Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali. Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali.
Tumsifu Yesu Kristu. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Jumuiya Kuu. Ni kipindi ambacho sisi waumini wa Katoliki hukutana kwa nia ya kutafakari neno la Mungu, kujengana kiimani na pia kushirikishana maneno yanayotuhusu sisi kama wananchi wazalendo. Ungana nami kila siku ya Jumapili alasiri hapa Capuchin TV katika kipindi chetu cha Jumuiya Kuu. Kwa vile tunawashirikisha Wakristo wengi kutoka sehemu mbalimbali, hii yetu hapa ni Jumuiya Kuu ya Mtakatifu Padri Pio. Mimi ni ndugu Nicholas Osuka wa shirika la Wafransisko wa Kapuchini. Ni wakati wa jumuiya, karibu twende jumuiya.
Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali.
Katika sehemu yetu ya kwanza ya kipindi chetu cha Jumuiya Kuu, mpenzi mtazamaji, tunaendelea na tafakari ya ujumbe wa kampeni ya Kwaresma uliotayarishwa na Tume ya Haki na Amani ya Baraza la Maaskofu wa Katoliki hapa nchini. Kauli mbiu ya ujumbe huu ni mapatanisho ili kuishi pamoja kwa amani kwa taifa lenye usawa kwa wote. Kwa mara nyingine tena, tungependa kumkaribisha Padri Manuel Ngugi aweze kutuongoza katika tafakari yetu ya leo. Padri Manuel Ngugi ni paroko wa parokia ya Mtakatifu Martin de Porres, Karuri Banana. Pia ndiye mwenyekiti wa Tume ya Haki na Amani Jimbo Kuu la Nairobi. Karibu Padri.
Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali.
Tunaendelea na juma letu la nne katika kipindi cha Kwaresima, na katika juma hili tunaangazia kuhusu usalama. Bila usalama katika kijiji, katika familia, katika kanisa, katika nchi yoyote, usalama katika duniani kote, hatuwezi kuendelea maendeleo yote. Na ndiposa kwa wakati huu tumekuwa na kilio cha haki, kwa sababu usalama umezorota sana katika familia zetu na mahali kwinginepo. Na ni vizuri kujiuliza, hata mimi nikiwa padri, bila usalama nitaweza kufanya kazi yangu kueneza Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo? La, siwezi. Na ndiposa tunajumuika ili tuweze kujiuliza sisi sote, mtu katika nafasi yake au anapoishi, anaweza kuleta usalama au kushiriki vipi katika usalama katika maishani mwetu. Na mara nyingine vizuri kujiuliza ni kwa nini usalama unazorota. Kama tulivyoangazia katika juma la tatu, vijana wetu wasipopata nafasi ya ajira na waweze kufanya kazi zao, wataweza kujifanya kazi au watakuwa na kazi ambazo hazifai. Watakuwa pengine ndio watakuwa wanasumbufu wanaoleta hali ya usalama kuwa ni tatanishi katika maishani mwao. Na ndiposa hata tukiangalia katika upande wa serikali, kuna mambo haya yanahusu usalama. Tunapozungumzia kuhusu nyumba 10 ambazo serikali tunaweza kusema imejaribu kuwaambia na kuwahimiza wananchi katika nyumba 10 ni vipi waweza kushiriki. Tusiseme tu ni polisi au ni wale ambao ni watawala watakao kutusaidia tu kwa upande wa usalama. Je, mimi mahali ninapoishi katika parokia yangu nimejaribu kuwahimiza ya kwamba katika jumuiya, katika eneo lile, waweze kuwa hawa ambao ni wapangaji nyumba, waweze kujuana, waweze kumfahamu mwenzangu ni nani, anashiriki kanisa pengine katika kanisa letu au pengine dhehebu lingine, na ili kama kuna mgeni ambaye hajulikani aweze kujulikana, na kama kuna hali tatanishi ya usalama tuweze kuwa kujua, kujiuliza na kujua Mtu fulani anaweza kuwa ndiye anashiriki katika usalama wa eneo letu, na sisi tunapolia usalama ndiyo tuanze sisi wenyewe, na ndiposa basi tukifanya vile au nafasi yetu, fursa yetu tukichukua kwa njia mwafaka, njia inayofaa, basi tujue ya kwamba tunaweza kushirikiana na wale ambao ni polisi wenzetu, ndugu zetu, dada zetu, kaka zetu ambao wanaitwa utumishi kwa wote. Hawezi kutekeleza wajibu wao ikiwa tutawaachia peke yao. Ni jukumu letu kama Wakristo katika maeneo yetu tujiulize na tujue kwamba walinda usalama tunawaambia, tunawaelezea kuna mambo haya ambayo yanaleta pengine kuzorota kwa usalama wetu. Mauaji ambayo tuyasikia kama juzi hapa, kuna mambo tatanishi, mauaji ambayo yametekelezwa katika eneo letu. Tumejaribu kama Wakristo na wakaazi wa eneo hili kushirikiana na wale ambao ni wa usalama, polisi wetu. Na ndiposa pia ni vizuri kujiuliza, ili tuweze kutenda katika usalama au katika kuchukua hatua yote, ni vizuri kujiuliza, mimi kama Mkristo, kitu cha kwanza, tunashirikiana na namna gani katika eneo letu kuona ya kwamba kuna ukamilifu hasa katika maswali haya ya usalama. Pili, sisi kama Wakristo, kanisa na mimi binafsi nikiwa padre au wewe Mkristo, una jukumu gani katika kutunza watoto? Kwa sababu pia watoto wetu tunaweza kukuta ya kwamba wakitoka shuleni au mahali popote, hali ya usalama imezorota. Na tatu, kanisa lina sera gani kuhusu kuwatunza wote katika eneo lile kama waumini? Na la nne, ni mateso gani ambayo twaweza kuona ya kwamba yanaleta uchungu au maumivu katika familia au katika sehemu yoyote? Tukiangazia haya yote, hao ndio yatatusaidia kila mmoja wetu awe anajua ya kwamba yeye binafsi ana upande au ana nafasi yake ya kutekeleza wajibu huo. Na nakumbuka wakati rais wa humo humo Amerika aliyeitwa Jeff Kennedy aliwauliza watu wa mahali mumo humo, ndio mmenichagua niwe rais wenu, msiniulize niwafanyie nini, jiulizeni wa Amerika, nyinyi mwafanyia taifa lenu nini ili iweze kuendelea. Vivyo hivyo nataka kujiuliza, tusiulize tu askari utawala watafanyia nini. Mimi kama Mkristo na Mkenya nitafanyia kijiji changu katika eneo langu nini ili tuweze kushirikiana katika usalama kwa manufaa na maendeleo ya kila mmoja wetu. Tuombe Mwenyezi Mungu basi katika roho huo wa umoja tuweze kuendelea kushirikiana. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali.
Nakushukuru sana Padri Ngugi kwa kutuongoza katika tafakari yetu ya leo. Katika sehemu yetu ya pili, mpenzi mtazamaji, tunaendelea kutafakari kuhusu historia fupi ya mtakatifu au somo wa jumuiya yetu.
Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali.
Shalom, brothers and sisters. My name is Isaac Odhiambo Odero. I'm the chairperson of St. Augustine, based in the Kenyatta University Catholic Chaplaincy. The parish is known as Christ the Teacher. In a brief history of St. Augustine, St. Augustine is one of the African saints. In other words, he's also known as St. Augustine of Hippo. He is known for his many works and the transformation that he brought to Christianity. As a saint, St. Augustine has established the congregation of priests known as the Augustinians. There is something unique about St. Augustine. He is a son of one of the saints known as Saint Monica.
Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali.
We as the small Christian community of St. Augustine were really inspired by St. Augustine concerning his life.
One of the most important things is to earn the heavenly kingdom. And that is the desire for every Christian in this particular world. And so we live each and every day determined that our hearts will be restless until it finds rest in our Creator and in our Maker. We usually meet every Sunday from 3 p.m.
Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali.
Jumuiya attendance has been a problem. Very few of the parishioners actually attend the Jumuiya. As the chairperson, we are elected as a team. I have a chairperson who is known as Josepha Kwamboka. I have a secretary who is known as Catherine Shamil. We also have a treasurer who is known as Caroline Gititu. We have an organizing secretary who is known as Dedan Onyango. We have a parish pastoral council representative who is known as Onesmus Motuko. Once we settle down, the first thing that we do is an introduction. This is followed with the rosary.
Pray for us.
Virgin most merciful,
Pray for us.
We have the sharing of the word, the prayers of the faithful. After the petitions, we usually now have a common introduction. If we have any new member on board, we introduce ourselves. We have what we call as international members. These are members who actually went to further their studies. So they also join us in one or two occasions to deliberate as a small Christian community. And they have really inspired us because they have achieved those miles within their different localities.
Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali.
We can say there have been challenges here and there. Once in a while, there are members who they move to other locations, and in that way, some of them don't attend the Jumuiya frequently. Consistent Jumuiya attenders by some of our members. And we are working out towards that to see that we'll have a consistent Jumuiya attendance by members. And this includes bringing out ideas and topics that will be actually very beneficial to all, because we need to have an inclusive Jumuiya for all of us. That we need to be passionate as we attend the Jumuiya. We need to prioritize our lives as Christians and see that it is our mandate and our obligation to attend the small Christian communities. At our Jumuiya, we have a number of people who have solemnized their marriage within the church. At the moment, we have about 5. We have kids, children, because we have people who are married and they have kids. At the moment, about 5 of them.
Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali.
It is important for us as Christians to attend or to join a small Christian community. If you're not in a small Christian community, one thing that I would tell you is that you are missing a lot. Ombi langu kwa Wakristu wote ni kwamba Mkristu, hudhuria jumuiya, penda jumuiya na jenga jumuiya ili tuweze kuishi maisha bora zaidi.
Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali.
Mpenzi mtazamaji, hapo ndipo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Jumuiya Kuu hapa Capuchin TV. Ungana nasi pia Jumapili ijayo muda kama wa leo katika kutafakari na kushirikishana neno la Mungu katika jumuiya yetu. Salamu zetu hapa leo Capuchin TV na pongezi ziwaendee wale wote ambao waliitikia wito wetu wa kujiunga na jumuiya zilizoko karibu nao. Tunawaenzi na tunawapenda. Kumbuka Mkristo, kuhudhuria jumuiya, kupenda jumuiya, kujenga jumuiya. Ni mimi wako ndugu Nicholas Osuka wa shirika la Wafransisko wa Kapuchini.
Jumuiya ndogo ndogo ni kanisa la nyumbani, litakusanya na kulitafakari neno la Mungu. Jumuiya ndogo ndogo ni kanisa la nyumbani, litakusanya na kulitafakari neno la Mungu. Kusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali. Kusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali.
Tuwapo pamoja tunaonyesha umoja na mapendo, kama mitume wa zamani walivyokaa pamoja. Tuwapo pamoja tunaonyesha umoja na mapendo, kama mitume wa zamani walivyokaa pamoja.